Bwana asifiwe na wasalimu nyote katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Tumekuwa katika ratiba ya kuomba na kufunga katika parokia ya Kirigiti hapa kwetu, na leo ni siku ya 16 katika hiyo ratiba, na Baraka District wako on duty. Majina naitwa Naomi Bogo, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Tutakuwa leo tukiombea congregation ya Kirigiti na pia viongozi wa huko. Tunasikia neno la Bwana na wacha tuombe na tuombe. Baba, katika jina la Yesu twakushukuru na twasema ni asanti kwa sababu ya siku hii ambayo umetupatia tunapoendelea na kuomba na tunaposikiza neno lako asubuhi ya leo. Kuwa nasi na utubariki ya kwamba tutatii neno lako kama litakavyokuja. Haya yote katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amina. Neno la leo nataka kuongea kuhusu kuwa na tumaini na kutopoteza tumaini kamwe, hata mambo yangali yanakaa venye hayana mwongozo wa kuwa na matumaini. Na kabla niingie kwa neno la Bwana, nataka kuongea kidogo kuhusu mambo ambayo tunaona hapa ardhini. Kwa mfano, unaposimama kwa jumba kubwa juu, utaona mbali sana, lakini ukweli ni kwamba kunapo kwenye uwezo wa macho yako yatafika. Utaona ya kwamba ni kama huo ndio mwisho wa pale unapoweza kuona. Tukiwa watoto tulikuwa tunafikiria huko kwenye tunaona mwisho, yani uwezo wa macho yetu, huo ndio mwisho wa dunia. Lakini ni ukweli? Hapana, huo sio mwisho wa dunia. Pia kwa sisi kama binadamu, yale ambayo tunaona na macho ya kimwili na tunasikiza na macho ya kimwili, na wakati mwingine tunaona kama ni mwisho. Nataka kuwahimiza niseme ya kwamba sio mwisho. Wacha tuingie katika neno. Tutasoma katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza mlango wa 19. Tutasoma kutoka verse 1 na tutaelekea mpaka verse 12, lakini nitaenda niki skip some verses na tusome. Basi Ahabu akamwambia Yezebeli habari ya mambo yote aliyofanya Eliya na jinsi alivyowaua manabii wote kwa upanga. Ndipo Yezebeli akampelekea Eliya mjumbe kusema, miungu wanifanyie hivyo na kuzidi, nisipokufanya roho yako kesho panapo wakati huu kama roho yako mmojawapo wa hao. Naye alipoona hayo, aliondoka akaenda akahifadhi roho yake, akafika Beersheba, mji wa Yuda, akamwacha mtumishi wake huko. Lakini yeye mwenyewe akaendelea lakini katika jangwa mwendo wa siku moja. Akaendelea akaketi chini ya mretemu, akajiombea roho yake afe. Akasema, yatosha sasa, e Bwana, iondoe roho yangu, kwa kuwa mimi si mwema kuliko baba zangu. Naye akajinyosha akalala chini ya mretemu. Na tazama, malaika akamguza akamwambia, inuka ule. Akatazama, kumbe pana mkate umeokwa juu ya makaa na gudulia la maji kichwani pake. Akala, akanywa, akajinyosha tena. Malaika wa Bwana akamwendea mara ya pili, akamguza akasema, inuka ule, maana safari hii ni kubwa mno kwako. Akainuka, akala, akanywa, akaenda katika nguvu za chakula hicho siku 40 mchana na usiku, hata akafika Horebu, mlima wa Mungu. Akafika kunako pango, akalala ndani yake. Na tazama, neno la Bwana likamjia, naye akamwambia, unafanya nini hapa Eliya? Akasema, nimeona wivu mwingi kwa ajili ya Bwana Mungu wa majeshi, kwa kuwa wana wa Israeli wameyaacha maagizo yako na kuzivunja madhehebu zako na kuwaua manabii wako kwa upanga. Nami nimesalia mimi peke yangu, nao wanitafuta roho yangu waniondoe. Tukienda 14, akasema, nimeona wivu mwingi kwa ajili ya Bwana Mungu wa majeshi, kwa kuwa wana wa Israeli wameyaacha maagano yako na kuzivunja madhehebu zako na kuwaua manabii wako kwa upanga. Nami nimesalia mimi peke yangu, nao wanitafuta roho yangu waiondoe. Na nikitaka kuangalia background ya maneno haya, Eliya alikuwa amepatana na manabii wa Baali pale Mount Carmel, na hapo wote wakauawa. Tunajua hiyo hadithi sana kwa sababu ni hadithi ambayo imehadithiwa mara mingi na tena tumejisomea mara mingi. Na baada ya hawa manabii wa Baali kuuawa, Eliya akaogopea kwamba Jezebeli alikuwa anataka kumuua, na akaondoka na akaenda akajificha. Na hapa ndio tunaona Bwana anamtembelea akimuuliza Eliya, kwa nini unapotea? Na Eliya, kwa nini unatupa tumaini? Wacha nitumie hilo neno, unatupa tumaini kwa nini? Na nikiangazia haya maneno kulingana na hali ambayo tuliyoko, tulianzia katika huku kujifungia mwezi wa 3, na kila siku tukiangalia katika runinga na tukisikiza yaliyoko, mambo yanaendelea kuwa mabaya zaidi, na hakuna news zozote ambazo zinaleta tumaini. Nataka wapendwa, tutoke katika macho na masikio ya kimwili na tuingie katika masikio ya kiroho. Kulingana na dunia na kulingana na runinga zetu, mambo yanaharibika zaidi, na tena ambao walioko na hata hii korona na mambo yetu pengine yanaendelea kuzidi kuwa mabaya. Lakini swali langu ni nikizingatia yale nilikuwa nimeuliza hapo awali, unapoona kwa macho yako unaona ya kwamba unayoona mwisho ni mwisho wa dunia. Kweli ni mwisho wa dunia? Tumesema la. Basi yale ambayo tunasikia na yale ambayo tunaona katika runinga zetu si mwisho wa dunia na si mwisho wako. Mpendwa, nataka kuwakumbusha katika parokia yetu na ambao wanatusikiza hata kwa ubali kwamba huu sio mwisho. Bwana anasema ya kwamba ako na a great future. For I know the plans that I have for you, says the Lord. Ako na a future for us. Bwana asifiwe. Na tutoke katika kusikiza na masikio ya mwili na macho ya mwili, tuingie katika kuona na kusikiza kulingana na venye Roho wa Bwana na yeye Mungu mwenyewe anasema. Na ndiposa hapa Eliya after kufanya kazi kubwa yenye alikuwa amepewa na Bwana, anaona hakuna tumaini, na anaambia Bwana ya kwamba kila nabii wa Mungu ameuawa. Na kwa macho yake ya kimwili hakuwa anaona ya kwamba kulioko na wengi manabii waliokuwa wamebaki. Na tukiendelea katika hicho kitabu pale katika mstari wa 18 tunaona ya kwamba Mungu anamwambia ya kwamba amehifadhi na atahifadhi wengine 7,000 ambao hawajamuinamia Baali. Bwana asifiwe. Bwana atakuwa na sisi, Bwana atatembea na sisi, tusitupe tumaini kamwe. Anatuambia atakuwa na sisi, na hata yale ambayo hatuoni, na anatuambia na anatuelekeza ya kwamba yatakuwa, ni hali yetu tuamini. Bwana asifiwe. Mungu anatuambia ya kwamba kunao watabaki. Mimi na wewe kwa matumaini yetu na katika neno la Bwana tutakuwa washahidi ya kusema ya kwamba kulikuwa na korona na ilikuja na ikapita na Bwana alituhifadhi.
Hii ni mambo ambayo ni kati ya mambo ambayo utakuwa ukishuhudia ya kwamba kunaye Bwana ambaye anaweza kukupeleka katika hali ngumu na awe na wewe katika hiyo hali ngumu na utokee ukiwa mshindi. Bwana asifiwe. Ambao wamepoteza kazi, ambao wako katika mashida tofauti na unaona kama umefika mwisho wako, neno la asubuhi ya leo tunapoendelea na maombi yetu ni kwamba usitupe tumaini. Ndugu dada, usitupe tumaini, uendelee kumtumainia Bwana kwa sababu hata yale ambayo unategemea na huyaoni, Bwana yeye mwenyewe anayaona na ndiye ako na mwanzo wetu na tena mwisho wetu. Bwana awabariki sana kwa wakati huu, na tunapoendelea siku ya leo tuombe na tufunge tukijua ya kwamba atatusikia. Bwana awabariki sana. Tumaini liko na wewe usitupe tumaini. Na tuombe. Asanti Bwana kwa neno lako asubuhi ya leo, ya kwamba tusitupe tumaini na ya kwamba uko nasi, kama venye ulimwambia Elia aamke akule na akunywe kwa sababu safari ni ndefu. Tunajua ya kwamba hata baada ya siku ambazo tumekuwa tumejifungia na tunaendelea kujifungia, siku ya kutokea Baba yaja na utakuwa na sisi. Bariki parokia yetu, bariki viongozi wetu, bariki wale viongozi wote walioko katika parokia yetu na hasa katika kanisa la Kirigiti, na hata watumishi wako ambao ni waumini na wanakuwa wanashiriki na sisi katika hii parokia. Wanabaraka wanapoomba leo, Baba wapatie nguvu, na pia wote katika parokia tupatie tumaini, tusije tukakukosea kwa kukosa tumaini. Haya yote tumeomba katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amina. Barikiweni sana na muwe na siku njema katika maombi.